Nampigia dua. Oya, mimi mtoto wa Kiislamu napiga dua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Inna lillahi inna lazim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Makonda tusaidie tuweze kufika mbali. Tusaidie katika jiji letu hapa tuweze tusiteseke. Mungu tusaidie tuweze kufika mbali. Mwenyezi Mungu vijana wetu wapate kazi na tuweze kufika mbali. Tunakutegemea wewe kama baba yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba. Tunakuomba kabisa wewe kama baba yetu. Tutegemee na Makonda aweze kutufikisha mbali. Vijana wote wapate kazi zao. Wadogo kama wapate kazi za kufanya ajira kubwa. Wadogo kama wapate kazi kubwa kabisa. Na wategemea wadogo zangu kama wadogo zangu tupate na sisi kuendelea. Alhamdulillah rabbil alamin. Makonda, Makonda, hivyo tu, hivyo tu.
Habari hii inatokea Arusha na mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Baada ya kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya jiji la Arusha kupitia kwa naibu meya wa jiji hilo Abraham Moleli kumwomba mkuu wa mkoa wa Arusha kugombea au bunge katika jimbo la Arusha, na wao kama madiwani watamuunga mkono, makundi mbalimbali yameshaanza kujitokeza na yenyewe kueleza kwamba yanasimama na madiwani hao kumuunga mkono Mheshimiwa Makonda agombee ubunge katika jimbo la Arusha. Hawa hapa ni vijana wanaofanya kazi katika stendi ya Arusha kutafuta riziki zao, wakiwemo wapiga debe na wabeba mizigo ya abiria maarufu kama vibega, nao wanamtaka Makonda.
Sasa kwa jina naitwa Simon Joseph. Tuko hapa kwa ajili ya kusapotiana, kwa kusapoti madiwani. Maana tulionaona mtandaoni wanaongelea kwamba Mheshimiwa Makonda agombanie, wanamuomba agombanie ubunge. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuungana na wao madiwani kumuomba Mheshimiwa Makonda agombanie huo ubunge, kwa sababu kwa hapa Arusha kupita ni mia mia, kwa sababu ameshanyosha mambo mengi sana. Ukiangalia mambo ni mengi ya kusema, mambo ni mengi ya kusema kuhusu mheshimiwa sana, lakini si mabodaboda, si watu, mambo ni mengi, so watu wa stendi, watu wa sisi vibega nan wapi, mambo mengi. Kwa hiyo sisi ilikuwa tunachomuomba itakuwa ni dhambi kubwa sana endapo akikataa ile ombi lao madiwani, na sisi tumeamua kujiunga naye. Ndio kitu ilikuwa sisi tunamuomba mheshimiwa aweze kugombea ubunge hapa Arusha ili aweze kunyoosha hiyo rula ambao amekuja kunyoosha hapa, kwa sababu kusema la ukweli Arusha imenyooka, inaenda vizuri, au sio wazee jamani? Sinaenda salama wazee, au haiendi vizuri? Sinaenda salama. Sasa basi kama inaenda vizuri hivyo, akipata na ubunge mnadhani ingekuwaje? Singekuwa vizuri zaidi? Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba ikifika huo wakati uchukue fomu ugombee. Kwa hiyo sisi tumeamua kujiunga nao madiwani waliokuomba ugombee, uendelee kunyoosha Arusha mheshimiwa, kwa sababu imekaa iko ni rula, ni rula, ni rula. Sasa hiyo rula nadhani tutairefusha ukipata ubunge, au sio wazee? Maana watu tunapata haki zetu, mambo ni mengi ya kusema kuhusu mheshimiwa, na sio tunamsifia, na siko hapa eti kuna mtu ameniambia labda, hapana. Tunaongea mambo ambayo yanaonekana huyu mheshimiwa Paul Makonda anayafanya. Kwa hiyo endapo akawa mbunge, nadhani mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu hapa Arusha sisi tunaijua Arusha wenyewe, au sio sisi tunaijua ilivyokuwa, tunaijua ilivyokuwa, si ya tofauti sasa hivi jamani. Basi mheshimiwa, tunakuomba sisi watu wa stendi, si vibega, si nani, si wapiga debe, si wadudu, si nani, maana uchagui mtu, uchagui mtu. Mheshimiwa, tunakuomba, tunajiunga na hao madiwani na sisi kukuomba uweze kuchukua fomu ili uweze kugombea ubunge, ili uendelee kuinyoosha hapa, kwa sababu panaenda vizuri, panaenda vizuri, sio panaelekea, panaenda.
Vizuri hapa Arusha sasa hivi. Na kama ni kura mzee, zipo za kutosha, za kutosha, ziko za kutosha, ziko hapa Arusha. Unakubalika vibaya sana mzee, unakubalika. Kuna mambo mengi umefanya mzee Makonda, gombania, gombania hiyo ubunge mzee.
Kwa majina anaitwa Shabani, wengine wanapenda kuniita Shabanti. Bwana, mimi si kwamba namuomba Makonda, yaani si hatumuombi, ni lazima sisi tutachangishana wenyewe, tutamchukulia fomu, tutamjazia, tutaenda kumwaresti ili asaini kwa nguvu. Yaani sisi hatumuombi, sisi hatumuombi. Swala la kuombana, yeye atakaa kule na madiwani wanamuomba, watamuomba. Sisi kama vijana wa Arusha hatuwezi tukaipoteza hii fursa ya kuja kumpoteza huyu nabii. Sisi hapa tunachosema hatumuombi, tutamfosi, tutamchukulia hiyo fomu, tutamjazia na umri wake tunajua, yeye atabakia tu ile sehemu ya kusaini. Narudia tena, hatuwezi kupoteza hii fursa, hatuwezi kumpoteza huyu nabii. Tutamjazia fomu, tutaenda kumwaresti yeye asaini. Tutapeleka wenyewe Dodoma, kama ni Dodoma, kama ni CCM mkoa, tutahakikisha tunakesha pale.
Ajutie mazuri yake.
Yaani kitu alichotufanyia watu wa Arusha, huwezi kurudi leta tuambie sio anaenda Kigamboni, sio anaenda wapi. Yule ni mfungwa wetu, atabaki na sisi. Yaani sisi na yule bwana tumeshaingia ndoa, tumeingia ndoa ya kiroho, ya kimwili, kila kitu. Kwa hiyo ajiandae tu kuwa ni mshtakiwa wetu, saa yoyote tukimkuta atasaini kwa nguvu hiyo fomu ya ubunge. Imeisha hiyo. Sisi swala sio la kujenga stendi babu. Yaani Makonda kuhusiana na swala la stendi, yaani hiyo ni asubuhi moja tu pakishia kucha imeisha, kwa sababu yule jomba ana mbambamba, ushaelewa? Tumeshaona mambo haya alotufanyia hapa. We nilikuwa tu unapanga foleni, daktari huyo hapo, uulizwi pesa, uulizwi una kisukari, uulizwi una TB, uulizwi una ngoma. Wewe unaambiwa wewe panga foleni, chukua namba, madaktari wako hapo, helikopta iko hapo, ambulance, maambulance yamekaa yamejazana. Wewe unaongelea cement ya IC. Stendi si mambo ya cement tu na mchanga na nondo. Yeah. Yaani wanaongelea kama huyu jamaa anaondoka hapa anasema eti oh stendi stendi, yaani ndio story anakuja kutuletea nayo sisi hapa. Habari ya stendi ni stendi. Stendi vitu tu ya kukoroga zege na mambo mengine. Mtu ameshajali afya za watu, tumeshaona hapa. Hapa Arusha watu hawajawahi kuonaga ambulance ya ndege. Lakini kupitia Makonda sisi tunaona kumbe ndege zikipita zile nyekundu nyingi pia ni ambulance, kumbe tunaweza mtu mwenye hela zake anakodisha na yeye mwenyewe amesaidia wazee wetu. Helikopta linakuja uwanja mpira hapa. Wewe unakuja kusema eti kila siku unasimama stendi, ile stendi wananikwamisha, wanakukwamisha wapi bwana? Wewe mwenyewe unajikwamisha, uelewani na yani wataalamu sijui huko halmashauri huko jiji, yani wote wewe unaona kama washtakiwa wako tu. Hiyo ndio imeshaisha bana.
Chama chake sasa mnaambiaje?
Sisi bana chama chetu tunawaambia kitu kimoja. Safari hii kama wao wanavyokujaga, na wagombea wao kwenye briefcase, na sisi raia wa Arusha, wananchi wa Arusha, tuna mgombea wetu na sio siri. Sisi tunaenda na bwana Makonda bana. Yaani wewe Makonda, wewe kaa hapo ofisini, kaa ukijua wewe ni mshtakiwa wetu. Tuna deni na wewe, uendi mahali mzee. Yaani wewe huna pa kwenda, wewe ni mfungwa wetu. Tutahakikisha hata hapo Njiro tutakujengea, hata sisi tutapiga tofali kwa mikono yetu, kae hapa hapa Arusha.
Mwenyekiti wa CCM ni rais aliyemteua kuwa mkuu wa mkoa. Unamwambiaje amtoe kwenye ukuu wa mkoa mruhusu kugombea?
Mama bana, hebu achane kwanza na swala la Makonda bana. Tunafurahi ametuletea. Mama wewe ujue betting yake mkeka wake hauchaniki. Ushanielewa? Yaani mkeka wa mama hauchaniki. Amebeti kwa Makonda akaweka mzigo, shughuli tumeiona. Arusha tuko bize. Arusha ulikuwa ukitembea na kipande cha nyama aswala unaenda jela.
Jomba, sasa hivi pale kwenye mwenge kwa mbele tunachomewa nyama tunakula. Uongo kweli wazee? Nyama pori iko hapo. Unabeba nyama unapeleka watoto wako. Wewe, sisi tuko hapa Arusha, mtoto amezaliwa Arusha mpaka anakuwa mtu mzima hajawahi kula kipande cha swala. Makonda ametuletea nyama pale. Tunakula nyama sisi na familia yetu. Sisi bana Makonda tunakurudia. Wewe tutakuaresti kwa nguvu, tutakuchukulia fomu, yani sisi tutaijaza kila kitu. Tutakuja kwa wingi pale, tutakukamata kwa ajili ya kusaini. Kidole gumba tu inatosha. Hiyo mambo ya kalamu si hatutaki kusikia.
Anaitwa mwenyekiti wa Marasta Arusha, Rasi Victor. Lakini tunachoomba zaidi, tunapenda mzee Makonda. Baraza la madiwani limekaa jana kwa kudai kabisa mzee Makonda awe mbunge, na sisi pia tunachangia Makonda awe mbunge wa mkoa wa Arusha.
Iko wapi?
Tunaomba Makonda awe mbunge wa mkoa wa Arusha kwa sababu ni mkuu wetu wa mkoa, lakini pia anatoa sapoti kwa vijana. Kwa hiyo tunaomba Makonda awe mbunge wa Arusha, ndio tunavyoomba sisi.
Sasa unakiambiaje chama sasa?
Chama nakiambia kuwa kwanza, nikirudi kwa mwenyekiti wangu wa chama Rais Samia Suluhu Hassan, mitano tena kama rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mitano tena kwa mama yangu, namkubali sana.
Tano tena. Tano tena kwa mama. Hiyo haipingwi hiyo. Hiyo haipingwi.
Naongea nikiwa kama mwenyekiti wa Marasta mkoa wa Arusha.
Hiyo haipingwi baba hiyo.
Fire blessing Rastafari Selassie.
Hiyo ni imeisha, haipingwi.
Sasa kuna ile kawaida kwamba chama waga kinakatakata watu. Jina la Makonda likienda likakatwa.
Tunaandamana, tunaandamana,
Makonda haiwezi katwa jina la Makonda kwa sababu amesapotiwa pia mpaka na madiwani.
kwanza haiwezi kukatwa. Tunaandamana.
Madiwani pia wamemsapoti sana, wanataka Makonda awe mbunge. Kwamba wajumbe tunawaambia tuwape kipaumbele, wasio na wasiwasi, wampitishe Makonda.
Wajumbe sasa mnawaambiaje? Wasipompitisha na mnaishi nao mtaani itakuwaje?
Tutaishi nao.
Itakuwa maandamano, maandamano itakuwa ni fezea, itakuwa ni fezea hiyo
Tutaishi nao.
Mpe
baba.
Tutaishi nao.
mwamba hapa wajumbe.
Lete hapa tumalizie rasta.
Wajumbe wasipompitisha.
Lete tumalizie. Wajumbe wasipompitisha itakuwa fezea, itakuwa fezea kwa sababu anao watu jamaa hapa Arusha, anao watu. Watu tuko au watu hawako wazee? Watu hawako wako. Watu wako. Na sio swala tu la nini, mambo ni mengi huo mzee alofanya hapa Arusha. Kwa hiyo hatuwezi hata elezea yote hapa, tutakaa masaa kibao. Kwa hiyo tunachomuomba tu ni akubaliane na hilo ombi la madiwani na hili ombi letu sisi, aweze kugombea hiyo ubunge wa Arusha ili aendelee kunyoosha hiyo rula alikuwa anaonyosha hapa Arusha, kwa sababu kiukweli Arusha imenyoka haijanyoka? Arusha imenyoka haijanyoka?
Imenyoka baba.
Sasa kama imenyoka kuna nini tena tukimpa hiyo ubunge sikwisha? Mimi nadhani hiyo imeisha hiyo. Mitano tena kwa mama.
Mitano kwa mama.
CCM oye! CCM oye! Hiyo imeisha hiyo, ni dala tena kwa mama na ni dala tena kwa mzee Makonda.
Nikanyaga tena. Sasa hivi hadi wabibi wanavyo vitambulisho. Mbibi mwenye miaka 90 unakuta ana kitambulisho. Na sasa hivi wauni wote tuna vitambulisho. Yaani ni tunasubiri hiyo kura. Vitambulisho tumevihifadhi kwa ajili ya Makonda.
Kwa ajili ya Makonda.
Vitambulisho vipo ase. Hata tukikosa vitambulisho tutapata. Vitambulisho vipo, bibi zetu wanavyo. Mbibi unakuta mbibi mwa miaka 90 anasema namtaka Makonda tu. Makonda tu. Mbibi mwenye miaka 90. Sasa jiulize huyu mbibi amemjuaje Makonda? Ni kwa sababu ya mambo mengi aliyofanya wapi? Chugastani. Vipi jamani? Hivyo tu.
Utupulizie kidogo.
Awe mbunge asiye imeisha. Haipingwi. Hamna, yani haipingwi.
Tupulizie kidogo.
Mitano tena.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, Kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774.